Yupo kwenye ibada, yupo kwenye ibada.
Hakuna chombo cha moto kitakachotumika wala kutekwa. Wako salama. Ili ni taifa uliotupa kwa upendo wako Baba. Hakuna mwenye hati miliki katika taifa hili. Wewe ndiye unaweza Bwana, unaweza Jehova, uliyezigawa bahari, unaweza. We need you Daddy. Yatosha, tunataka mkono wako ule ulioongoza wana wa Israeli wakavuka, tunataka sasa, maana yale yaliyotendeka Israeli na Misri yatendeke katika Tanzania. Yatosha. Uko wapi? Mbona umetuacha? Hata Musa akasema bila wewe siwezi kwenda. I need you. Mkono wako na udhihirike siku ya leo. Mkono wako udhihirike. Where are you? Hatuna kimbilio, watu wanauawa, tukikimbia wanatukamata, wanatuteka. Twende wapi? Tunataka wewe usimame mwenyewe. We need you Daddy, usifiche uso, ninakuita. Ulizigawa bahari, najua hata sasa utatenda. Pasipo wewe hakuna chochote kinaweza kufanyika. I need you Daddy, we are very tight. Mtu akisimama front of us kusema anatishwa, tukimbilie wapi? Twende wapi? Where are you Daddy? I need you now. I want to see you on my face. Without you Daddy, I can't do anything. Ifunike taifa letu, isimwagike damu kwa mkutano wote, wawe free, wafanye kwa free. Umwage damu ya Yesu kama ulivyowaambia wana wa Israeli wamwage damu ya Yesu wakati ile njia wanayoiendea, njia walioiendea, wewe ndio uliowarauki, wewe ndiye uliyetoa wana wa Israeli na wainua vyombo vya siasa kwa kufunika mahali popote walipo. Uwe ngao, uwe mwongozo wao, asipatikane mtu yoyote kutekwa. Baba, simama wewe, mkono wangu wa kuume na unyosha, uwe mtetezi. Asante Mungu wa Israeli. Thank you dear Lord, thank you Jesus for receiving my prayer. Thank you.
Naam, ndugu yetu huyo akiwa amemaliza kufanya maombi na sasa anakabiliwa.